Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya uzinduzi wa Royal Tour ambayo leo tarehe 7 Mei imezinduliwa rasmi katika hoteli ya Golden Tulip. Rais Dr. Mwinyi ameeleza madhumuni ya Royal Tour. Pia Rais wa Zanzibar amewashukuru wadau mbalimbali waliofanikisha Royal Tour.
Tunatambua jambo hili haikuwa nguvu ya serikali. Jambo hili ilikuwa ni taasisi mbalimbali, lakini sekta binafsi walikuwa na mchango mkubwa. Asanteni sana kwa hili. Sasa kwa ufupi tu, ni nini hasa madhumuni ya Royal Tour hii? Madhumuni yake ni kuitangaza nchi yetu katika maeneo makuu matatu. La kwanza ni utalii, la pili ni uwekezaji na la tatu ni utamaduni. Sisi Tanzania hatuna uhaba wa fursa katika maeneo haya matatu. Kwenye utalii, sidhani kama iko nchi duniani ambayo unaweza ukaenda ukaanza katika fukwe zenye mchanga mweupe kama fukwe zetu hapa Zanzibar, ukitoka hapo ukaenda katika World Heritage Site kama ya Mji Mkongwe tuliyokuwa nayo hapa, halafu ukamalizia na kufanya wildlife tour au safari kama iliyoko kule Serengeti na maeneo mengine. Kwa hivyo kwa kweli fursa za utalii tunazo nyingi, na leo tutashuhudia ni fursa zipi za kiutalii tulizokuwa nazo kupitia filamu hii, na dunia nzima itajua kwamba sasa ukienda Tanzania ukachanganya safari yako kati ya bara na Zanzibar, basi hutokuwa na haja ya kwenda nchi nyingine yoyote. Sekta binafsi, mwanze kujipanga. Zanzibar naambiwa tuna hoteli kama 600 na kitu, lakini bado hatujakidhi mahitaji ya vyumba vya hoteli kwa watalii watakaoanza kumiminika hapa. Kwa hivyo nataka sote tujipange katika kuhakikisha kwamba wageni wanapokuja basi hawakosi sehemu ya kukaa. Ndio maana tumeamua kwa makusudi baadhi ya visiwa vidogo vidogo kuvitoa kwa ajili ya uwekezaji. Nia yetu ni njema, lengo letu ni njema, na nataka niwatoe hofu kwamba utalii tunaozungumza Zanzibar, ndani yake kuna uhifadhi vile vile, ile ambayo siku hizi wanaita ecotourism. Tunaweza kufanya utalii kwenye visiwa huku tukihifadhi visiwa vile. Tunaweza kufanya utalii kwenye mapori huku tukihifadhi mapori yale. Ecotourism ni concept ambayo inajulikana duniani na walio wengi wanaipenda concept hiyo. Hatuna sababu kwa nini tusiifanye hapa Zanzibar. Ndugu zangu, upande wa serikali tujipange kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wawekezaji watakaokuwa wanakuja. Tunayo sera yetu ya kiuchumi ya uchumi wa bluu yenye sekta nyingi. Moja katika sekta kubwa za uchumi wa bluu ni utalii. Kwa hivyo lazima tujipange vizuri, kwa sababu nina uhakika kutatokea mafuriko ya wawekezaji baada ya kukamilika shughuli hii.
Na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, ripota wa AyoTV Zanzibar. Naitwa Said Hamis.